Bwana na utanifuatisha pambio ili nitakalolimba. Utamwabudu Bwana. Fumba macho yako, ingia kwenye chumba chako cha ndani. Mwambie Bwana, niko mbele zako, ninahitaji msaada wako, maana mimi peke yangu siwezi. Nimejitahidi, nimeshindwa, lakini Bwana, kwako liko tumaini, uko msaada kwako. Unaweza kunisamehe dhambi yangu kwa ile damu yako Yesu. Fungua moyo wako, fungua moyo wako, fungua moyo wako. Mwinulie Bwana mikono tena juu. Yes. Mwambie Bwana, tumkaribishe Yesu aingie kwenye maisha yetu. Nitakapomaliza pambio hili, kama upo ambaye unahitaji kuokoka, utasogea hapa mbele, tutaomba pamoja na wewe. Wewe ambaye utahitaji kuokoka baada ya kusikia ujumbe huu, utasogea hapa mbele, tutaomba pamoja na wewe. Karibu Yesu, karibu Yesu moyoni mwangu. Naomba hilo pambio DJ. Asante. Inua moyo wako juu, mikono yako juu na moyo wako uinue mbele za Bwana. Asante Yesu. Usisikilize sauti nyingine yote. Sikiliza Bwana anachokwambia ndani ya moyo wako. Karibu Yesu moyoni mwangu, karibu Yesu moyoni mwangu, karibu,
Karibu Yesu moyoni mwangu, karibu Yesu moyoni mwangu,
karibu Yesu moyoni mwangu, karibu Bwana moyoni mwangu, karibu.
Karibu Yesu moyoni mwangu, karibu Yesu moyoni mwangu,
Liabudu jina lake takatifu. Imba kwa ushindi. Moyoni, karibu Yesu moyoni mwangu, karibu Yesu moyoni mwangu, karibu,
karibu Yesu moyoni mwangu, karibu Yesu moyoni mwangu.
yeah. Karibu moyoni Ukiwa umeinua mikono yako juu namna hiyo, ninakwenda kukuombea sasa. Ninataka kuomba na wewe kama uko ambaye unataka kuokoka, pita hapa mbele niombe pamoja na wewe. Pita hapo mbele niombe pamoja na wewe. Wewe ambaye unamhitaji Yesu, unasema ninataka kumwamini Yesu jioni ya leo, afanyike kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Pita hapa mbele niombe pamoja na wewe. Fumba macho, sikiliza sauti yako ya ndani.
Zuie, mshike.
Yes, asante Yesu.
Mfungue mtoto.
Karibu. Yeah, bado ninakusubiri. Nina dakika moja ya kukupa nafasi. Yamkini ikawa ndio nafasi yako jioni ya leo. Maana maisha yetu ni mafupi sana. Karibisha Yesu, karibisha Yesu, karibisha Yesu.
Karibu Yesu moyoni mwangu,
Endelea wewe ambaye unahitaji Yesu, pita mahali hapa. Usiogope, usione aibu. Pita mahali hapa tuombe pamoja na wewe. Asante Praise. Imba taratibu kwa sauti ya chini kabisa, endelea kuimba hilo pambio, usiache.
Yoyote ambaye anamhitaji Yesu awe Bwana Mwokozi wake, anataka kuokoka aje mbele pale. Tuwe kwa ajili yake. Karibu, asante sana, Mungu akubariki. Yoyote ambaye anahitaji kusalimisha maisha yake kwa Mungu aokoke, ili akifa asiende jehanamu. Karibu mbele.
Amina.
Asante Yesu.
Asante Praise. Sisi tuliofika mahali hapa.
Hallelujah.
Fumba macho, fumba macho, fumba macho, tulia. Kipindi hiki kipindi cha muhimu sana, kurudi kwa Muumba wako, kurudi kwa Muumba wako, kumkabidhi Yesu Kristo Mwana wa Mungu aliye hai maisha yako, na Yesu ashindwe ni jambo lolote lile. Utakuwa na usalama na jina lako litakuwa limeandikwa mbinguni. Naomba mama usiangalie, fumba macho, fumba macho, fumba macho, nasema na wewe, fumba macho, fumba macho. Unajua fumba macho? Imani fuate sasa. Sema, ee Bwana Yesu,
Ee Bwana Yesu,
nimelisikia neno lako
nimelisikia neno lako
kwamba wewe unanipenda
kwamba wewe unanipenda
na ulikufa msalabani kwa ajili yangu
Ulikufa msalabani kwa ajili yangu
na umepaa huko mbinguni.
Na umepaa huko mbinguni.
Iko siku moja utarudi
Ipo siku moja utarudi
kuwachukua watu wote ambao wamekubali kuokoka.
Kuwachukua watu wote ambao.
Na mimi leo
Na mimi leo
nimeamua kutubu dhambi zangu zote.
nimeamua kutubu dhambi zangu zote.
Ninakuamini Bwana Yesu kwamba wewe peke yako ndiye Mwokozi.
Ninakuamini Bwana Yesu kwamba wewe peke yako ndiye Mwokozi.
Ninakualika, ninakukaribisha katika moyo wangu.
Ninakualika, ninakukaribisha Katika moyo wangu.
Karibu Bwana Yesu, unisamehe, unisafishe kwa damu yako Yesu.
Karibu Bwana Yesu, unisamehe, unisafishe Kwa damu yako.
Kuanzia leo ninamkataa shetani na kazi zake zote.
Kuanzia leo ninamkataa shetani Kazi zake zote.
Karibu Bwana Yesu, ninakukubali.
Karibu Bwana, Ninakukubali.
Tawala maisha yangu, nianze maisha mapya na wewe, nitembee na wewe, nikuabudu wewe, nikutumaini wewe, niungane na wengine waliookoka na kukutumikia.
Tawala maisha yangu, nianze maisha, nitembee na wewe, nikuabudu wewe, nikutumaini wewe, na wengine na kukutumikia.
Asante Bwana Yesu, ninaamini umenikubali, umeniokoa na jina langu umelifuta katika watu wale ambao wanakwenda jehanamu, na jina langu umeliandika katika kitabu cha uzima, ili utakaporudi nami unitwae katika jina la Yesu Kristo.
Asante Bwana, ninaamini umenikubali, umeniokoa, na jina langu umelifuta katika watu wanakwenda na jina langu umeliandika kitabu cha uzima, ili utakaporudi
Asante Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Naomba fumba macho sasa, fumba macho tuweze kuomba. Tunakukabidhi mbele za Bwana Baba katika jina la Yesu Kristo, jina linalonena, jina lenye nguvu na mamlaka. Damu yako Bwana inanena mema. Kwa jina la Yesu namweka kijana huyo aliyekukubali kukufuata wewe, aliyetubu dhambi zake, na damu yako Yesu Kristo inamtakasa ikamuoshe. Roho Mtakatifu ukamzae mara ya pili, matendo yote mabaya yakaondoke, tabia zote mbaya zikaondoke. Yesu tawala ndani ya maisha ya kijana huyo. Roho Mtakatifu tawala Bwana ndani ya kijana huyo katika jina la Yesu. Tunavunja nguvu za giza, tunavunja Bwana roho ya uasi ya kila aina katika jina la Yesu, haina mamlaka. Roho Mtakatifu tunakualika, tawala maisha yake Bwana, weka kiu ya kukupenda na kukuabudu, weka ulinzi ndani yake. Pia nakemea magonjwa ya kila aina katika jina la Yesu. Wale walionena mabaya juu yako kwamba hutafanikiwa, maneno yao ninayakataa, ninayabadilisha kwa jina la Yesu. Natamka mafanikio, natamka nguvu ya Bwana, natamka ulinzi wa Bwana, natamka afya ya Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Yesu akulinde, Roho wa Bwana tawala ndani yako katika jina la Yesu aliye hai. Baba, asante kwa sababu ni mwema. Nguvu zote za giza za ukoo za kuti ninakemea kwa jina la Yesu. Toka shetani, huna mamlaka. Toka nguvu za uchawi katika jina la Yesu. Ninaharibu na kamata shetani wa rufa, toka kwa jina la Yesu. Naomba uzima wako Yesu Kristo unaokoa watu wa kila aina Baba, katika jina la Yesu ukaokoe Bwana, ukamtakase. Magonjwa ya kila aina tunayakataa kwenye mwili huu, tunapiga magonjwa ya kila aina kuanzia utosi wa kichwa hadi unyayo wa mguu, toka katika jina la Yesu. Roho ya laana toka kwa jina la Yesu. Roho ya kukandamizwa toka kwa jina la Yesu. Uchawi wa kurithi toka kwa jina la Yesu. Mapepo yote na majini toka kwa jina la Yesu. Ukawe huru Bwana akuponye, ukalale usingizi wa amani kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Roho ya kichaa toka nje, roho ya kichaa toka nje, roho ya Urogi toka nje, waliokuroga tunawapiga kwa jina la Yesu. Nguvu za giza toka, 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 toka. Yesu mwana wa Mungu, umekuja ili tuwe na uzima, kisha kuwe na ute. Natamka uzima, natamka ufahamu, natamka ufahamu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kwa kupigwa kwako natangaza uzima, natangaza ufahamu mzuri ukamrudie kwenye maisha yake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Shetani una mamlaka, hata mchawi uliomroga umekufa kwa jina la Yesu. Shetani hufi, toka katika jina la Yesu, toka ndani yake. Roho ya laana toka, roho ya laana toka, roho ya kichaa toka. Ninatamka uzima, ninatamka ufahamu, ninaweka ndani ya kichwa chako, ninaweka baraka ya wanawa, naweka uzima kwa jina la Yesu, ukawe mzima. Yesu mwana wa Mungu aliye hai, aliyefufuka yuko hai, akutetee, akuponye, akulinde kwa jina la Yesu. Mwenyewe amesema anasamehe madhambi yako yote, anakuponya na magonjwa yote, magonjwa yote yaponywe, ukaponywe, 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 ufahamu wako ukaponywe kwa jina la Yesu. Baba, asante Bwana kwa sababu ni mwema, neema yako ya ajabu na huruma zako za ajabu. Tumetangaza siku 5 za shangwe, siku 5 za kufunguliwa watu wa maeneo haya kwa jina la Yesu. Ukamfungue mama huyo kwenye vifungo vya aina mbalimbali. Funguka, funguka kwenye ulevi, funguka unywaji wa gongo, funguka mapepo yote, toka kwa jina la Yesu aliye hai, toka kwa jina la Yesu aliye hai, toka kwa jina la Yesu aliye hai. Roho Mtakatifu tunamweka mikono mwako Baba, asante kwa sababu ni mwema, neema yako ya ajabu na uweza wako wa ajabu Bwana, umekuja kuokoa kilichopotea. Baba, asante kwa sababu ni mwema, ninamkabidhi mikono mwako, ukamlinde kwa jina la Yesu aliye hai, na ufahamu wako apate kurudi kwa damu ya Yesu Kristo. Akachukie ulevi, akachukie gongo, akachukie matendo mabaya. Roho Mtakatifu tawala ndani yake. Baba, asante kwa sababu ni mwema, ninakuinulia sifa na utukufu katika jina la Yesu aliye hai, amen. Hebu.